Mimi kwa majina naitwa Dr. Baraka Mkami, ni mhadhiri kutoka Shule Kuu ya Sheria Chuo Kikuu cha Dodoma, ni mwanasheria lakini pia ni mratibu katika kampeni hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo inaratibiwa na Wizara ya Katiba na Sheria. Jana siku ya tarehe 2 Machi, katika huduma hizi za msaada wa kisheria alifika mwananchi ajulikanaye kwa jina la John Kaaya ambaye alikuja kulalamika juu ya changamoto ambayo anayo hususan katika kiwanja ambacho ameuziwa. Mwananchi huyu aliuziwa kiwanja kwa thamani ya shilingi milioni 31 mwaka 2024 mwezi Mei, lakini kiwanja hicho alikuwa hajakabidhiwa mpaka hivi leo. Kwa hiyo alipofika jana akaniambia hiyo changamoto ambayo anayo na kiasi hicho cha pesa ambazo ametoa. Nilichukua jitihada za kuongea na huyo muuzaji wa hicho kiwanja, ambapo kweli alikiri kwamba aliuza hicho kiwanja na hakuweza kumpatia, na baada ya kuongea naye alikiri kwamba yuko tayari kuweza kurejesha hizo fedha ambazo amezipokea kutoka kwa mwananchi. Na leo mwananchi yupo anatamani aeleze nini ambacho kimetokea baada ya kupata huduma katika kampeni hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia.
Mimi ninaitwa Bwana John Ernest Kaaya. Nilikuwa nina changamoto ya kununua kiwanja mwaka 2024. Kiwanja hiki nilikinunua milioni 31, lakini baada ya kununua kiwanja hiki sikupewa title za kumiliki kile kiwanja. Nilikifuatilia kwa muda mrefu na baadaye ndo nikaja nikagundua kwamba yule muuzaji wa kiwanja alikuwa sio mmiliki wa kile kiwanja. Baadaye ndo nikachukua hatua sasa za kumwambia arejeshe pesa zangu. Sasa kuchukua ile hatua akawa ananiambia kesho, kesho kutwa, Jumatatu, Ijumaa. Ndo nilipokuja kusikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Arusha Paul Christian Makonda kuhusu habari ya mama ametoa fursa kwa mawakili kuja kusikiliza changamoto za watu kaa kwenye matatizo ya ardhi au anayedaiwa masuala ya nyumba, ardhi, mashamba. Nikachukua hatua kufika katika mabanda haya ya sheria. Kufika hapa nilipokelewa vizuri. Baada ya kupokelewa vizuri, nikakutana na huyo wakili, kwa majina aliniambia anaitwa Wakili Mchome. Nikamweleza hali ilivyo, akanisikiliza, na baada ya kunisikiliza akampigia huyo mama aliyeniuzia kile kiwanja. Hakukataa, alikubali jinsi ambavyo tulikuwa tumekubaliana, na akasema kwamba atanitumia hizo fedha zangu, yaani siku ya Jumatatu ambayo ndio leo tarehe 3. Na leo kwenye muda wa saa 3 alinipigia simu akaniambia anaenda benki, ataenda kuingiza hiyo hela kiasi cha milioni 20. Na kweli ilipofika kwenye muda wa saa 5 nikaona message, akanipigia, nikamwambia nimeona. Yaani sasa niliona kwa vile nilishafika hapa, ni lazima nifike tena hapa ili nitoe mrejesho kwa wakili aliyenipokea. Ndio nimefika tena, nimemweleza Bwana Mchome ya kwamba yule mama kaingiza milioni 20, lakini nilipomuuliza kwamba hii ingine ataniingizia lini, akaniambia oh, kuna biashara nataka kufanya, kwa hiyo hakunipa siku rasmi ya kuingiza hela zangu. Mimi nilimwamini yule mama, ndio maana yani sikuchukua labda hatua ya kipindi ninavyonunua lile eneo, labda nitafute mwanasheria. Kwa hiyo niliamini kutokana na uwezo alionao, niliamini tu hata kuwa na tatizo. Aliyeshiriki tu pale ni mwenyekiti wa kitongoji na mke wangu basi. Lakini sasa ninachowaambia wananchi, masuala ya ununuzi wa kitu chochote, kwa sababu hata serikali inatufundisha, hata tunapoenda kununua kitu kidogo hata dukani tuchukue risiti, kwa sababu ni sheria ya nchi kutoa risiti, na maana ile risiti ingekuwa inanisaidia. Kwa maana wananchi wanapotaka kwenda kununua azo ama swala ya ardhi, lazima wafuate taratibu zinazopaswa wazifate. Kwanza wahakikishe kwamba yule muuzaji eneo analomuuzia ni la kwake, ana haki ya kumiliki lile eneo. Baada ya hapo wafuatilie majirani, wafuatilie na viongozi wa serikali wa mtaa, wakithibitisha kwamba eneo ni la yule mmiliki, sasa hapo ndo wanaweza sasa wakafanya biashara. Tutakuwa tunaepukika matatizo kama haya.
Wito wetu kwa wana Arusha ni kwamba wajitokeze kwa wingi, walete changamoto ambazo wanazo, kero ambazo wanazo, ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu ambao wanakuja tayari wananufaika na kampeni hii. Kwa hiyo wote wenye changamoto wafike, tuweze kuwasikiliza ili tutatue changamoto hizo ambazo wanazo. Kampeni hiyo imekuja, waitumie kama fursa. Mheshimiwa Rais ametutuma tuweze kuwasaidia wananchi, hivyo waje walete kero zao ambazo wanazo, ili tutakapoondoka tarehe 8 basi angalau kero ambazo zinawasumbua ziwe zimeshatatuliwa. Na kama ambavyo nimekwambieni, mwananchi huyu ni sehemu tu ya ushuhuda wa wale wananchi wengi ambao wamenufaika na kampeni hii.